Hofu asije akamalizana na hiyo familia. Sasa ako chini ya ground. Wewe mweleze. Sasa
Sasa si naona anaelewa juu anasikia kuitikia.
bana mweleze. Haya, mwa musambirete nyomba bono wamwire korwana esegi amo na inwe ababekenze musabe bokong'u.
Lakini rende tari mogaka one osambete, momura omwabo omosambete.
Momura mwabo na mamo na mwako ng'aki bare
Omogaka ebakorwana nyomba.
bakurwana nyomba akigusi.
Bono ekero basambete,
Wakubwatania.
Oh. Lakini hii ni na manyinga yamo ni damu moja.
Bono ekero basambete bakabeka omogaka one na nere noo arenge.
Sasa Weka kwa mic ndio.
Bakabeka omogaka one na nere noo arenge.
Wakaweka mzee wako naye alikuwa. Basi nitatoa hiyo roho, watoto wako wafanikiwe. Na mtoto wako alikuwa anauliza huyo mama nini?
Abel alimuuliza, nere omoiterete omwana, mbaisaransete ekina buna achete akabwata omwana, akamobwaterania ebinto. Bono ebinto ebio omwana are goika, yaani obuga buna oria ogokwa endurume.
Sasa huyu kijana alimsimamia akamuuliza.
Ntwaisaransete ekina, akaimoka ekero totarakora ekina, akaimoka akarera akaenda mwaye.
Oh. Oh. Sasa anawinda huyo mtoto sana Abeli. Anawinda Abeli, anasema Abeli alisema yeye ni mchawi, hata achana na yeye. Umenielewa? Huyo kijana yako anamuwinda sana, lakini ninakuombea nitoe hiyo roho, niweke mpaka wa Yesu Kristo, aachane na familia yako, na yeye aokoke ama aende. Mambo ni mawili, na wewe upone. Unajua hata wewe ni mgonjwa.
Riria gwansaberete nare konywa chikoni chia pressure, nare koigwa omogongo, na amagoko abimba, lakini korwa gwansabete nachete ngatiga chikonini chiria.
Alimuombea akiwa na pressure, lakini tangu aombewe miguu imepona, hajaisikia.
Kuna ingine hujaongea? Wewe hujaongea kuhusu pressure?
Nimesema ulimwombea wakati akiwa na pressure.
Mama amesema hivi, alikuwa na pressure, miguu ilikuwa inamsumbua. Wakati nilimuombea kwa simu, aliachana na dawa za pressure. Si ni hivyo?
Niga nachete na moerio.
Ulikuja hapa tena? Haya, hicho watu wanakuja hapa ni wengi. Na leo umekuja. Na Mungu sasa apigane na familia yako. Na huyo mwenye nimeombea hapa ataenda mpaka na fimbo. Atakuwa mkubwa na hakuna mtu mwenye atamroga.
Naende obokong'u bonde mbwate, chiombe bweri, chiombe, mbaretete esindani, bakabeta egento gete iga bakanyia, lakini ekaroka.
Ha?
Naende bagacha bakanyia number one, nere egatakuna inche ime yarenge, nare gokama point saba bono ibere ngokama.
Shida yenye yako nayo ni ya ng'ombe.
Wewe tueleze. Ongea kwa sauti.
Shida yenye yako nayo ni ya ng'ombe. Walikuja kwenye sisi kwenye ng'ombe ilikuwa wakaidunga shindano, na wakati waliidunga shindano mara ya kwanza, mara ya pili wakairudi wakaipea namba 1. Namba 1 ni gani basi?
Bana amesema hivi.
Number one ya.
Huyu anajua, nani anajua Kikisii vizuri?
Anasema walileta kitu wakadunga kwa shindano, wakapea ng'ombe ikakula, lakini tena ikatapika. Alafu hiyo ingine wakaipea namba 1.
Walikuja mara ya kwanza wakaibea ikatabika. Mara ya pili wakaipea, sasa alikuwa anakamua maziwa painti 7.
Wakaipea namba 1.
Saa hizi anakamua 2, si ndivyo?
Mbili peke yake.
Wachawi wakufe. Mama, na mimi ninakupea namba 1.
Na inche ngokoa namba eyemo.
Kumbe unajua Kikisii na umekaa hapa. Ninakupa hii.
Igo ngokoa eye.
Ukienda kwa sisi la ng'ombe.
Gokogenda ase egesumu kia eng'ombe, obweri.
Obweri.
Gokogenda obweri bwa eng'ombe,
Hii maji ni living water. Haya maji ya uzima. Oh. Hiyo hainanga Kiswahili. Utamwaga maji ingine ile ng'ombe inakunywa.
omwage ase amache aria eng'ombe ekonywa,
Sikunywe.
Enywe.
Maziwa irudi point 8.
Amabere airane chipointi 8.
Na kuanzia hapo wenye wanakuchanga hapo usiku
Na gwansira abwo bagocha botuko
batake kwegambia.
bachake kwegambia.
Oh, sorry. Watajipata kwa barabara wakijiongeleza
Ebakwenyora epara bakwegambia barabwo abanyene.
wao wenyewe. Na watasema na fulani anakamwanga maziwa mingi,
Naende batebe ng'a nyagetere ere gagokama amabere amange.
na hapo utajua ndio wao.
Nabu nomanye ng'a mbarobu.
Haya, barikiwa. Uko na shida?
Oseseniwe.
Kuna shida nyingine?
Nobwate obokong'u bonde.
Omogaka akonywa amarwa akonyora chibesa chinyinge, chinywera amaru chionsi pi, buna bono omwana nakorete chibesa teiyo nonye togocha komoira sukuru,
Mzee anakunywa pombe zinaishia
Haya.
amaru.
pombe.
Wewe sasa.
Obokong'u nabwo obwo mbwate.
Wewe kamsini.
Ya mzee, mzee anapata pesa nyingi na anakunywa pombe nazo pesa zote zinaisha.
Na hujamaliza ingine amesema. Ako na mtoto amemaliza standard 8 na hakuna pesa ya kumpeleka shule.
Hiyo ingine ameongea bila maiki, ameongea chini. Ndio asikilikane.
Oh, na mimi nilisikia aje nikiwa. Hiyo maji, hiyo living water nimekupea.
Amache hiyo bogima kwa hivi.
Enda pika na chai ama ugali.
Gendo ya rosi nayo chai.
Weka kwa ugali, pika.
Oyabika sobo kuma buge.
Omba.
Wesibi.
Sema hivi. Kuanzia leo akikula hii ugali, akikunywa pombe anatapika akikimbia.
Otebe iga gochakera rero buna akoria obokima obo iga akoroka gakunywa amaru niga akoroka.
Sasa wewe hujaelewa wewe. Ameelewa chenye nimesema kweli? Gakuria obokima obo. Gakotema kunywa maru.
Karibu kukunywa pombe atapike naenda
Aroke na kuminyoka. Mpaka atige. Ni sawa? Ende ufanye hivyo, utanipigia simu unaniambia aki pastor imewaka.
Genda okore igo nong'akere esimi otebe pastor biabeire bobe.
Yabeire buya.
Ah, pia.
Biakorire egasi.
Kumbe hatuna interpreter hapa.
Nimejaribu.
Ni kujaribu tu. Tuwapigie makofi ma interpreters wamejaribu. Enda ufanikiwe mami.
Genda oseseniwe.
Amen.
Nara aria nare, namoreta, momura ominto nare aria namoreta, nere nabwate obokong'u imoka, nere obokong'u abwate,
Huyu.
abwate obokong'u.
Aha.
Akoimoka bosa igo obogori chianga korwa nyomba, ogenda estage, tabwati besa nonye na eshiringi, ogenda estage, otara, ocha gocha rimambia. Na egasi agokorire, tari gokora gasi, agocha orangerigwa ogenda egasi oika nchera, oirana nyomba orara. Bono akoboka bosa igo, ogenda getii oisaransa, oirana nyomba omong'ina oye nere ogokora egasi.
Huyu.
Nere nabwate obokong'u orabosabera, nere tiga arakoeresa.
Na wewe sema. Shida yako baba. Unajua? Si unajua Kiswahili?
Najua Kiswahili.
Unaamka kwa nyumba, unaenda unatembea na nguo.
Natokanga usiku.
Unatokanga?
Usiku.
Unaendanga wapi ukitoka usiku?
Sinatembea tena alafu narudi nyumbani.
Unatembea unarudi kwa nyumba?
Eh,
Mpaka saa ngapi?
kitu kama
Hebu musikie mic wewe.
yaani nafanyanga kazi na
Unafanyanga kazi usiku?
usiku.
Oh, unafanyanga kazi usiku.
Eh, eh.
Halafu unakuja asubuhi. Na unalipwanga?
Mi nikifanya kazi naenda.
Ha?
Sipewi pesa.
Ukifanya kazi upewi pesa. Nani anakupeanga kazi? Nani amekuandika?
Kazi si ni huko nyumbani.
Oh, wamekuandika nyumbani.
Eh,
Na unafanya ukiwa hapa Nairobi.
eh. Niko Nairobi.
Mwenye amekuandika kazi yako nyumbani.
Eh,
Oh, mnakutananga naye kila siku?
hapana.
Anakujanga aje?
Hakujangi kila siku. Hapana.
Inakuaje?
Eh?
So unabeba wakati unapobeba nguo ukienda. Hizi nguo unabeba zote ama nusu?
Si zote. Hapana.
Ni za kubadilisha.
Eh?
Unaenda kubadilisha hizo nguo.
Eh.
Na kazi unafanya ni gani?
Kazi ni ya mjengo.
Ni ya mjengo. Na unafanyanga usiku?
Eh, saa ingine naenda usiku, saa ingine naenda
usiku saa ngapi?
Kitu kama saa 5 hivi.
Kitu kama saa 5.
Eh.
Ndio unaendanga hiyo mjengo. Mnasikia huyu ndugu amesaa kamato kwa mawazo yake, ayuko yeye. Anatoka usiku saa 5. Kuna kazi ya mjengo saa 5. Unajua this is what happened. Kuna mtoto wake alikuwa nyumbani ambaye ni kijana, naye alikamatwa akapewa chapati shuleni, na huyo mtoto akaanza kutoka usiku. Huyo mtoto namjua? Hebu
Namuirete skuru ya wiring. Mwana uri ng'ina are gotoma chibesa tare gokorera are koenda ori bwakera ogocha onywere esigara. Iga ekero akora atena okorera amatemu bachi kogenda bakanyora graduation yaye teiyo takoreti matemu. Bono bakoboka botuko orakura na abarogi iga.
Hata huyu mtoto pia amekamatwa na mkanga usiku, naye anapiga nduru anasema wachawi ndio hawa. Alipelekwa shule, wakati alipopelekwa shule, yule mtoto akiwa pale shule anadanganya kwamba ako shule, wanatumia pesa, anakunywa pombe, anacheza hiyo kamari, akiwaambia amemaliza shule, wakienda wakapata hakumaliza shule. So walianza na mtoto wake, wanatumia roho ya, wanataka kutuma roho ya wenda wazimu. Kuna mzee, mama, kama unakumbuka, kuna mtu anaweza kumueleza tu hiyo. Kuna mzee alikuwa mkongwe, ni kama alikuwa babu ambaye alikufa, aliuawa.
Mwaka naro orengo mupati sana kanyogotire, lakini ngakwete.
Ambaye akili yake ilikuwa inakuwa tu sawa, hakuwa na akili tamamu sawa.
Akwenye mumaete.
Kuna Yes.
Kaburu.
Huyu mzee alikuwa anaitwa
Alikuwa anaitwa Kabunyu.
Kabuyu ama Kaburu?
Kaburu.
Kaburu.
Eh.
Huyo mzee Kaburu alikuwa nani?
Ali tata moko.
Sikiza. Huyo mzee aliuawa ndia pole. Niwaeleze tu.
Eleza.
Ha? Huyo mzee Kaburu alimaliza bila familia. Ha? Aliuawa. Ile roho ya wenda wazimu ndio imerudi kwa huyu na familia yake, inatafuta kumaliza ile familia. Lakini leo huyo mzee huyo anamuita aje sasa huyo?
Huyu
Alikuwa anaita huyu mzee aje?
Anko.
Anko. Sasa ile roho ndio imeinuka tena kwa familia, inataka kufanya huyu wenda wazimu, lakini tutaiondoa na huyu awe mzima na akae kwa nyumba yake na mtoto akombolewe.
Omong'ina oye na negasi naenda nakora lakini tinyakaniri besa. Ogokotara tomotebi gose negasi narenge nachi gotebia omonto oria ang'e chibesa bwanga konga.
Sikupenda kwake.
Naona ekero agocha gakogenda osira oenda ase ang'ao takogenda seito nyabituma.
Hata wakati anakuja nyumbani hajui kwao,
Nachi komorigia.
anapotea.
Bono ebinto ebi kwaigwa agokwana nagokora egasi takoegwa besa. Baba agokwana igo bana okora na bongo obobe.
Hata kuna siku pastor, kuna siku shemeji yangu ameoa sister.
Huyu ni shemeji yako?
Eh. Kuna siku sister yangu alimleta kwa nyumba nimpeleke kazi, akafika kwa njia akatoroka.
Akafika kwa njia akatoroka.
Eh.
Unajua shida ni hii. Najua ni wewe uliwaleta. Wakati mwingine niliambia hawa ya kwamba unajua shida nyinyi mna ignore. Niliwaambia mama, ukikumbuka ya kwamba wasitoke kanisani wameshavamiwa. Unakumbuka? Nikaambia hawa ya kwamba kuna kitu kiko nyumbani kinatendeka. Tafadhali vile mumekuja kanisani msitoke. Wakati walileta ule mtoto, mzee akakuja kucha akaacha kanisa.
Ni anti bibi yake ndiye alimwambia hao wanaenda SDA hawezi kuja kanisa ya kiroho.
Akamwambia aende SDA.
Na akatasa msichana wake asikuja.
Sasa sikiliza mahali imefika. Na hiyo ingine mimi siongei. Kuna ingine siongei iko hapo ndani siongei. Halo?
Omwana oyo akomboete ase na ng'ina tamanyeti ase akomboete ngokora namorigeria egasi agokora lakini bono achiete agakomboa ng'ina tamanyeti ase amenyete. Akoegwa chibesa tagocha nyomba ekero arire akore naria agocha nyomba. Buna bono twagenda komorigia ng'ina amoroche akamorangeria akanga ase enyomba amenyete tamanyeti.
Sikiliza. Kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe.
Na msiniulize ninasema nini. Mimi si mchoraji mzuri. Huyu ni mama mwenye ako na mjamzito. Halo. Huyu mama ako na nini? Wakati huyu mama anasikia kitu kinampiga mateke ndani, nini inaweza kuwa inampiga? Ha? Huyu mama ataenda aombewe mtoto asimpige mateke. Ni afanye nini? Avumilie mtoto asali? Kuna vitu ukipigana, sikiliza. Ikiwa mimi sisemi ni hivyo. Sisemi ni hivyo. Mimi najaribu kuweka example na sitaki mtu aanze kunisikia vibaya. Wacha kuja. Wewe bibi yako wapi? Wacha nitumie bibi na bwana kuja. Na mtu asinisike vibaya baba, si sawa? Mtu asinisike vibaya, nataka kusaidia mtu. Na yule ambaye ako hapo, kuja simama hapa. Simama hapa baba. Na wewe simama hapa. Unaona huyu bibi, yeye anajua uganga, umenielewa? Anajua madawa. Anaambiwa ukipika pikia mzee. Sisemi ni hivyo, mimi napeana example, umenielewa? Ukichukua pikia mzee, weka hapa, fanya hivi, fanya hii, fanya hivi, si ndio? Anapikia huyu ameokoka. Umenielewa? Huyu anampikia chakula. Huyu anaomba vita, anaomba maisha yake ibadilike. Kuna maisha itabadilika. Maana kila anachopigana kiko wapi? Ha? Kila anachopigana kiko wapi? Sasa hata huyu ndugu aende mlimani, akirudi atakula nini? Atakula nini? Atakula nini?
Madawa.
Kwa hivyo hata awe pastor, atasonga?
Hapana.
Mpaka ajue chenye anadili. Mimi enda mimi mkae, sina maneno mengi. Sasa nataka kufundisha, sina maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hello. When you are dealing with the enemy within you, is a dangerous. This is the problem. Najua kuna watu wameanza kunisika vibaya. Usinisike vibaya. Usinisike vibaya. Tena nirudishe hiyo familia. Kuja nikuonyeshe chenye kinafanya huyu hawezi kufanikiwa. Kuja, kuja, kuja. Na vile Mungu anaenda kuwabariki. Kuja. Kuja simama hapa. Chenye kinafanya huyu hawezi kufanikiwa, ameoa bibi. Wacha niweke hivyo ndio uelewe, usisike vibaya. Ameoa bibi. Umenielewa? Lakini huyu bibi hana imani ya kwamba Mungu anaweza. Yaani kuna wale watu hawana imani na mambo ya Mungu. Sasa bibi yeye ameweka kwa akili mawazo ashughulike, asaidie watoto. Na huyu mzee ako na problem ya spiritual problem. Ni nani anastahili kupepea mzee imani?
Mama.
Na mama akikataa kupepea mzee imani? Sasa bibi ya huyu ako busy. Umenielewa? Achaelewa ya kwamba mzee kenye kinamkula is spiritual. Saa zingine anamuombanisha, anamwambia wachanga ujinga. Wacha kujifanya fa. Mama naongea ukweli, hebu. Ati huyu anajifanya, huyu akisema huyu ni huyu anajifanya hapo sawa, anajifanya. Umenielewa? Aelewi ya kwamba huyu kitu ambacho anadili nacho ni spiritual. Sasa mtu kama for example, mumeona nikiombea watu hapa. Alafu mtu amegaragara ananitusi, mjinga wewe. Umeelewa? Alafu utoke na kiboko hapo aseme hii ni ujinga, uanze kutandika. Unaelewa ama uelewi? For example, this man Akija hapa kama angeelewa kenye anadili nacho ni spiritual. Unajua kuna mtu hata ukimwambia shida yako ni spiritual hawezi kuamini. Mpaka sasa hivi bibi yake anaamini chenye unadili nacho ni spiritual.
Bibi yangu.
Anaamini yani ni spiritual. Hii maisha unadili nayo ni spiritual.
Hapana.
Ukimwambia atasikanisa, ukimwambia hii ni maroho, atasikanisa.
Hapana.
Sasa utamchapa kwa maana amini.
Simchape. Kuna siku hiyo makanisa unaenda ni mbaya. Kuna siku aliniambia hiyo makanisa unaenda ni mbaya.
Umeelewa? Yeye anamwambia ile makanisa unaenda ni mbaya. Kwa sababu gani? Ajui kila huyu anadili nacho spiritual. Na huyu sasa shida yake ni spiritual. Lakini mke anaweza fika mwambie leo ukuli. Basi kama unafanya kazi leo ukuli, anamwacha njaa. Na haelewi huyu anateswa na maroho. Umenielewa? Sasa nitaombea huyu akienda kwa nyumba ile neema iguse bibi yake, naye bibi abadilike atafute Mungu kwa ajili ya familia yake. Umenielewa? Nimeongea hivyo mpaka mwingine akachoka akaamuka. Haya, mafuta imeisha. Lakini tutakusaidia tu hata kama mafuta itaisha tutakusaidia. Unajua ni kwa nini nimekuweka hapa mpaka kwa huu muda? Huyu ndugu akisaidika, wapendwa, akisaidika, hata Mungu atakuwa amefurahia. Kuja si wewe, kuja sijakwambia uje, kuja. Mama hapa. Naomba hasa mmoja. Hata kama wewe ukichoka unaweza kuenda, lakini mimi lazima nisaidie mandugu zangu na madada zangu ambao wamefungwa. Wakifunguliwa utukufu na mrejeleanga nani? Kwa hivyo sikuchelewesi. Huyu akifunguliwa hiyo roho ya wandawazimu itoke. Nashukuru Mungu. Kwa sababu tukifanya ibada na arudi kwa nyumba vile alikuwa, tumemsaidia. Na hata Mungu ataona ni kana kwamba sasa hakuna kitu tulifanya. So hiyo roho nitaitoa leo, na ndugu sasa ataenda kwa nyumba na atasema ukweli, afanyangi kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ambao yameinuliwa ndani ya ndugu huyu ya uchawi, madhabahu ya wendawazimu yapigwe na nguvu zako ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Hayo madhabahu yapigwe, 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 yachomeke ndani yake kuanzia sasa. Hayo madhabahu ninayaachilia moto, yachomeke kwa jina la Yesu Kristo. Hayana mamlaka ndani yake hayo madhabahu yanayochanganya akili yake na mawazo yake kuanzia sasa, kama vile Yesu unavyoishi, kama vile Yesu unavyoishi, nguvu zako zishuke kama radi, zikapige kila roho ya wendawazimu, ndoto mbaya usiku. Huyo ndugu awe salama kuanzia sasa. Huyo ndugu mawazo yake yarudi kuanzia sasa, akili yake irudi kuanzia sasa. Bwana Yesu, ninamfungua kwa damu ya nguvu za uwezo wako, na kuanzia sasa namweka huru, apokee uzima na uhai na afya ndani ya mwili wake, na ni katika jina la Yesu ninamdisconnect na kuzimu, na mdisconnect na madhabahu ya wendawazimu, na apone, kwa maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaongea ukweli. Nikimgusa kuna kitu nimeona, nitaongea ukweli. Na wakunichukia nichukia, haina shida. Mnajua trauma? Trauma. Somebody is traumatized. Traumatized ni kumaanisha nini? Ha? Wewe. Trauma ni nini? Traumatized. Ana ni nini? Ha? Shida ya huu ndugu inachangia wa mama. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Bwana Yesu asifiwe wa mama.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shida ya ndugu huyu pia inachangia, hata kama hiyo spirit iko. Pia shida yenye inachangia ndio hii. Songa hapa nikuonyeshe hiyo spirit yenye inachangia huyu ndugu anakaa hivi. Aki wa mama. Ninje ngokorage kila kitu ngokorage ngokorage masacho metaro ngokorage. Sorry.
Pastor, anamwambia hivyo exactly.
Eh? Unasikia anamwambia hivyo exactly. Si unasikia wanasema anamwambianga hivyo exactly. Sitakuuliza hapa mwanaume umevaa trouser tu peke yake, unakaa hapa ni kuwatch tu unakula, hakuna kitu unapata. Siwezi kukuuliza hata wezi nilioneka kama mimi nilikuoa. Tumianga akili, sijui kama akili yako inafanyanga. Kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku. Sasa huyu amekaa akili yake anataka kupata kazi lakini hapati kazi. Anashughulika apate kazi afurahishe bibi yake, lakini sasa hiyo kazi hapati.
Hata anamchotea maji.
Sasa unasikia mpaka anamchotea maji, anajaribu hata aoshe vyombo ndio hata bibi arudi chini. Sasa amekaa tortured. So anatoka ili atafute kazi kama anaweza kupata at least ndio hiyo kelele ifanye nini? Maana yeye ni mpole. Sasa mke wake anachukua advantage kwa sababu ni mpole. Sasa anamgombaniza, osha vyombo, sitatoka kazini hata nyumba itapangwa, sitatoka kazini hata uchatosha maji, sitatoka kazini na umuongoje umekaa hapa na mboga, hata mboga huwezi kutafuta. Tumianga akili, leo ukuli, tutaona utakula nini. Ni hivyo. Tunasikia anasema ni hivyo. Sasa anakaa tortured. Wa mama tafadhali. Mtoto wa wenyewe anaweza kufia kwa barabara. Wewe hebu kumbuka kama ni mtoto wako, kama ni mtoto wako umezaa, anafanyiwa hivyo, how do you feel? Please, muende muongeleshe huyo mama. That's not good. Sasa mzee anajaribu kutafuta kazi, hakuna, anajaribu mpaka anashindwa kurudi kwa nyumba, maana anajua akirudi kwa nyumba atakuja kugombanishwa. Sasa amekaa kama mtoto. Yaani ile chimba. Aki wapendwa, wa mama, kama umepata kazi na mzee hana kazi, mbona ufanye mtoto wa wenyewe namna hiyo? Mpaka yani mzee anaogopa kurudi kwa nyumba. It is very painful. Very painful. Akiwekewa chakula oko mwaro ugete naye kwako. Yaani sasira amemega ugali hivi kubwa. Alafu mama anamwangalia, unakula kama mwenye unanunua. Unakula kama mwenye unajua mahali imetoka. Kwa mama. It's very painful wapendwa. Lakini baba, ninakuombea Mungu akupe kazi kwa jina la Yesu Kristo. Nenda na Mungu akubariki baba.